Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapige simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Baraza la madiwani halmashauri ya Masasi limestajabishwa na ucheleweshaji wa umaliziaji wa miradi mbalimbali ndani ya halmashauri hiyo, ili hali pesa zimetolewa na serikali. Akizungumza Cecil Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda, katika baraza hilo alitaja baadhi ya miradi yenye thamani ya bilioni 2.5 zilizotolewa na serikali kukamilisha miradi hiyo ndani ya jimbo lake kuwa inasuasua na haijakamilika, hali iliyopelekea miradi hiyo kutotoa huduma kwa jamii. Aidha, Mwambe alitaja miradi ya elimu na afya ambapo alieleza kuwa shule hazijakamilika, hali inayopelekea wanafunzi kuendelea kutembea umbali mrefu kufuata elimu.
Jambo kubwa hapa ilikuwa ni na mambo mawili. La kwanza ilikuwa ni kuhusu ukamilishaji wa miradi kwenye maeneo mbalimbali, na nitazungumza very general kwa sababu itahusu jimbo zima. Tunayo miradi mikubwa sana ya kimkakati ikiwemo pamoja na hii miradi ya shule. Kwa mfano, tunayo shule ya Msikisi, mradi unaendelea, tunayo shule ya Mlingura, mradi unaendelea, tunayo shule ya Mwena, mradi unaendelea, na shule ya kidato cha 5 na 6 kwenye kata ya Chikunja, mradi unaendelea. Na malengo ya miradi ile ilikuwa ni kuwapunguzia watoto kusafiri umbali mrefu kwa sababu ya kwenda kusoma shule za kata za jirani. Sasa kwa bahati mbaya sana tulichelewa kwenye taratibu za upatikanaji wake, kwa maana ya wakandarasi au kwenda kwa wakati kwenye maeneo haya, lakini tunafahamu kwamba serikali ilitoa pesa yote almost 2.5 billion kwa maana ya tu ya jimbo la Ndanda peke yake. Sasa ukipata nafasi ukapita kwenye miradi hii, utendaji wake au kazi zinazofanyika zinakwenda taratibu sana. Sasa nikasema leo tulilete hapa ili tukubaliane kwamba au tufahamu kutoka kwa watendaji wetu kwamba ni nini hasa kinachokwamisha kiasi kwamba kazi za ujenzi wa shule hizi na umaliziaji unakwenda kwa kusuasua kiasi inaonyesha inawezekana kabisa tukaenda zaidi ya miezi mitatu ama minne mbele kabla shule zile hazijatumika na watoto wanaendelea kwenda kusoma kwenye shule za jirani. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilikuwa ni mikakati yetu sisi kama madiwani. Kuna baadhi ya maeneo tumeanzisha ujenzi wa vituo vya afya na vingine vinafanya kazi, lakini yapo matatizo madogo madogo yanayosababisha vituo hivi kutokufunguliwa kwa wakati, ikiwemo pamoja na vyoo. Utasikia umaliziaji wa vyoo, ukarabati wa vyoo. Kwa mfano sasa kituo cha kijiji cha Namiungo, kata ya Nanganga, mpaka sasa hivi halijafunguliwa kwa sababu choo hakijakamilika, na ukiwafuata pale wajenzi na mafundi inaonekana unapata pesa yako kusuasua, lakini wenyewe wako na interest ya kutaka kumaliza. Lakini pia tunalo tatizo kama hilo kwenye kata ya Mlingura, jengo ambalo serikali imetoa pesa limeshakamilika almost zaidi ya 90%, lakini hatuna choo. Kwa hiyo hawaanzi kutoa huduma kwa sababu hatuna choo, na mwisho wa siku utakuta majengo haya yanachakaa kabla hajaanza kutumika kwa sababu hizo, na inakusababisha wananchi kukosa sasa huduma. Kwa hiyo nilikuwa nataka nifahamu kutoka mezani kwako, ikiwezekana kutolea maelekezo kwenye jambo hili, miradi hii ikamilike ili wananchi waendelee kupata huduma.
Ibrahim Chukutula, mwenyekiti wa halmashauri hiyo, alitaka ofisi ya mkurugenzi kutoa majibu, na mhandisi wa halmashauri hiyo alieleza kuwa kujivua kwa mkandarasi Abbey Construction Company Limited ambaye alidai kuwa pesa ni kidogo hivyo asingeweza kukamilisha miradi hiyo imesababisha kuchelewa kwa miradi hiyo kukamilika, hali inayofanya ofisi ya mkurugenzi kutumia mfumo wa force account kuitekeleza miradi hiyo, na matarajio kukamilisha miradi hiyo ni Februari 30.
Wa ukamilishaji wa miradi ya Msikisi, Mwena na Mlingura. Mradi wa Mlingura, Mwena na Msikisi ulipata mkandarasi anaitwa Abbey Construction Company Limited, ili baadaye alijivua baada ya kuona pesa ni ndogo hataweza kumaliza mradi. Baada ya hapo, halmashauri ilichukua hatua za dharura za kutekeleza kwa mtindo wa force account. Katika utekelezaji huo, mradi wa Mwena ulianza tarehe 17 mwezi wa 10 na ulitakiwa kukamilika tarehe 17 mwezi wa 12 kwa muda wa miezi mitatu, kwa maana siku 90. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali, mradi huo hadi sasa haujakamilika. Ndio uko katika hatua za mwisho za ukamilishaji, maana yake wanaskimu, wanapaka rangi, wanapiga lipu. Kwa mradi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya tarehe 30 mwezi huu utakuwa umeshakamilika kwa ajili ya kuchukua wanafunzi. Pia tulipata changamoto kwenye kupata gypsum board kule kiwandani. Tulilipia ila wakawa hawajazalisha.
Kwa sasa hiyo changamoto ishatatuliwa. Hivi sasa miradi yote ya Mlingula, Msikisi na Mwena itapata hizo gypsum board ili waweze kuendelea na kazi za rangi. Pia na kazi ya marumaru imeshaanza kwa baadhi ya majengo ambayo yatapokea kidato cha kwanza.
Mkuu wa wilaya Masasi Lautedi Kanoni amelitaka baraza la madiwani kutumia mamlaka ya kuwajibisha watendaji wanaosababisha kuchelewesha miradi mbalimbali.
Kwanza ni miradi ya maendeleo, hatujafanya vizuri. Hili lazima niwaambie peupe. Moja ambayo hatujafanya vizuri, bado halmashauri yetu tumezungukwa na mabati hapa. Haya, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan alileta hizi hela mapema sana, zimemaliza mwaka na ushehe bado. Kwa hiyo mimi wasipepesi macho kwenye usimamizi wa miradi, hatujafanya vizuri. Na kuomba mwenyekiti, kwa kipindi hiki kilichobaki itoshe basi miradi yote ile viporo, tutakapokuwa tunaagana hapa tarehe 30 mwezi wa 6 tuwe tumeikamilisha. Iko miradi hii, iko miradi ingine ya sekondari hatujakamilisha bila sababu za msingi, yani mimi sijaziona. Kwa hiyo mwishoni mwishoni hapa mwenyekiti, muwe wakali wa watendaji wa serikali wazembe. Ninyi hamsimamii, mnahamasisha na kuona kinachofanyika, lakini kuna watu wamekabidhiwa hayo majukumu moja kwa moja, watendaji hao ambao kila mwezi wanapata mshahara. Hebu onyesheni mfano hata kidogo kwa siku hizi zilizobaki, na kwa sababu mamlaka haya mmepewa ninyi, sisi wengine tukienda hatuna meno.